Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Jamani, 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 lakini hao wadada muwe nao makini. Hii ishu imetokea juzi kwa rafiki yangu kabisa wa karibu. Aliagiza wadada akaletewa wawili. Alivyoletewa wadada wawili, kuna mmoja toka alivyofika nyumbani alikuwa na kikopo. Kwa hiyo kikopo akawa akiachii. Sasa yule rafiki yangu akawa anajiuliza amebeba nini kwenye hicho kikopo, au ana mimba anatema mate? Yaani hicho kikopo kuanzia alivyofika sijui saa 11 mpaka wakati wa kulala anacho. Sasa wakati wako wamekaa mezani kula, akawa amekitia mezani na anaendelea kula. Yule dada kumbe akujua yule dada alikuwa ameplani kukidondosha kile kikopo. Mara ghafla anakidondosha, ndio anatokea huyo nyoka mnaomuona hapo, nimewatumia picha. Kupiga kelele nyoka nyoka, mume wake katoka chumbani, mume wake alikuwa hajafika dining room. Katoka chumbani, kuna nini? Nyoka nyoka, akachukua fimbo anaanza kumgonga hilo ligongo unaliona hapo. Yule dada akaanza kusema, jamani, msimpige mdogo wangu, msimpige jamani mdogo wangu, sisi kwetu ni yatima jamani. Bibi kila siku mimi ninapoenda kufanya kazi lazima aniambie niondoke na mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu jamani, angalia mnampasua kichwa, msimpasue jamani mdogo wangu. Sisi tunaishi maisha ya tabu. Bibi ananiambia wewe unaenda kukaa huko kwenye nyumba za watu vizuri, unakula vizuri, unalala vizuri, mdogo wako anapata tabu. Lazima uwe unaondoka naye. Kwa hiyo huyu mdogo wangu usiku waga nambadilisha anakuwa binadamu, na mchana vile vile waga nambadilishaga. Sipendi kufanya kazi nyumba ambayo ina watoto kwa sababu itaniletea shida kidogo, kwa sababu mchana waga nambadilisha anakuwa binadamu, anakula, anaoga, anafanya kila kitu. Jioni nikiona kabla wenye nyumba wanakaribia kurudi, namrudisha anakuwa nyoka, namweka kwenye hicho kikopo. Kwa hiyo msimpige jamani, huyu ni binadamu, ni ndugu yangu kabisa, msimpige. Wakashtuka, si ndio kumpeleka kwa mjumbe. Mjumbe kawaandikia nani, wakaenda polisi. Polisi wanasema basi akae kwa mjumbe, kesho aondoke. Mjumbe naye akamwambia mimi simtaki, namuogopa. Kwa hiyo alilala polisi, kesho yake akarudishwa Morogoro. Kwa hiyo muwe makini na nani. Lakini polisi alivyohojiwa akasema yeye, angalia wamempasua tayari mdogo wangu kichwa. Bibi ataenda kuniuliza, bibi yangu ataenda kunisema kwa nini sikumlinda mdogo wangu. Wewe yani nyie acha tu. Alafu mimi toka nilivyoingia kwenye ile nyumba nilikuwa nasikia yani kama vile yani siwezi kumwacha mdogo wangu chini. Kila nikitaka kumwacha naona kama vile huyu dada mwenye hii nyumba anamuona. Na huyu rafiki yangu anasali hatari. Kwanza ana maono. Yani kwanza anaweza akakuangalia hivi akakupa feedback zako mpaka ukashangaa. Umenipata? Basi akasema nilikuwa naona yani kama vile siwezi, kila nikitaka kuweka lile kopo kule chumbani namuona kama vile mama mwenye nyumba anamuona. Ndio maana nilikuwa natembea nalo kila wakati. Kwa hiyo tu makini na wadada wa kazi, pia tumshirikishe Mungu kabla ya kuwaleta wadada wa kazi kwetu. Ndio hivyo.